Bwana, tunafahamu kwamba klabu ya Yanga bado hawajaanza kutambulisha wachezaji wapya, lakini bado inaendelea na usajili ili inapoanza kutambulisha wachezaji wapya inashusha tu majina, lakini kwa sasa kuna mchezaji anayefahamika kwa jina la Karim Kimvuidi. Huyu ni mchezaji mpya anayetegemewa kushuka pale katika klabu ya Yanga sasa. Lakini inasemekana kwamba klabu za Al Ahly na Mamelodi Sundowns na Yanga pia ikiwemo zinapambana kupata saini ya kiungo mshambuliaji wa Orlando Pirates, na mchezaji huyo anaitwa Karim Kimvuidi ambaye ni raia wa DR Congo. So tegemea kuona msimu mpya ukamtazama mchezaji huyu kutokea Orlando Pirates akiwa ni raia wa Congo kuitumikia klabu hiyo bwana. Yeye ni kiungo. Huyu ni kiungo mshambuliaji. So lakini mapambano hayo yanayoendelea ni klabu tatu zinaitaka saini hiyo, ni Al Ahly, Mamelodi Sundowns pamoja na Yanga, lakini sijui nani atafanikiwa kuinasa saini hiyo. Mpaka sasa Yanga na Mamelodi Sundowns zimeshaanza mazungumzo na Orlando Pirates ili kupata huduma ya mchezaji huyo hatari kabisa kwa msimu ujao, huku Al Ahly ikiuliza upatikanaji wake na bado haijafanikia kufika mezani, lakini Mamelodi Sundowns pamoja na Yanga wao tayari wameshaanza mazungumzo. So mwenye kisu kikali ndiye atakaye kula nyama bwana. Al Ahly wanatarajia kufika mezani mwishoni mwa wiki hii ili kufanya mazungumzo rasmi na Orlando Pirates, ambapo Yanga na Mamelodi Sundowns wameshaanza mchakato huo kwa sababu Karim Kimvuidi bado ana mkataba na timu hiyo ya Orlando Pirates. So Orlando wanategemea kumuuza mchezaji huyo katika timu hizi tatu zinazotaka saini yake, endapo tu timu itakayofikia dau ambalo wanalitaka ndio itakwenda kumchukua mchezaji huyo bwana, kiungo mshambuliaji hatari sana. Lakini Yanga wameonekana kuwa na asilimia kubwa za kumpata mchezaji huyo. So unadhani atakuwa ni mchezaji sahihi kutoka katika klabu hiyo ya Yanga? Mimi na wewe hatujui, lakini bonyeza alama ya kengele tu kipindi unapo subscribe channel hii kuhakikisha unapata updates zote za usajili katika dirisha hili kubwa. Endelea kusalia hapa kwa taarifa zaidi. Tukutane wakati mwingine.